Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu yetu ya pili ya Wosia wa Saa Sita Mchana, ambapo katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mwanasheria wa mzee Chacha alikuwa akitoa majukumu na mwisho wa siku baada ya kumaliza majukumu aliondoka, na wale wajukuu pia walitawanyika kila mmoja kuelekea sehemu yake ili kutekeleza jukumu alilopewa. Kwa upande wa Lina, yeye alipewa jukumu la kuchunguza siri nzito ya mtoto wa nje wa babu yao. Na hivyo Lina katika uchunguzi wake siku moja alifanikiwa kukutana na mzee mmoja ambaye mzee huyu alimweleza ukweli kuhusu yule mtoto wa nje wa babu yao. Na mzee huyu alimweleza ya kwamba yeye ndiye mtu pekee aliyekuwa anatumika kupeleka pesa na mahitaji yaliyokuwa yanahitajika hasa chakula katika kijiji kimoja ambacho hicho kijiji aliishi huyo mwanamke na huyo mtoto asili. Hivyo mzee yule alimweleza mambo mengi ukiachana na kuwa na taarifa ambazo alizihitaji yule Lina. Kwa hiyo Lina kupitia yule mzee alipata taarifa nyingi sana za babu yake, lakini pia za jamii kwa ujumla. Hivyo Lina alikamilisha jukumu lake. Tukirudi kwa upande wa Baraka, katika kutafuta shamba lililonyang'anywa, yeye alihangaika sana pia katika kutafuta ukweli, lakini siku moja alienda hadi ofisi za ardhi, na alipoenda siku hiyo alifanikiwa kuvumbua hati za shamba hilo zilizopotea miaka mingi, na hati zile zilionyesha kuwa shamba hilo lilichukuliwa kwa kiongozi wa zamani wa kijiji, ambaye kiongozi huyo kupitia ubadhirifu na mabavu sasa hivi ana cheo kikubwa cha ubunge katika jamii yao. Kwa Baraka amejifunza kuwa viongozi wa juu au aina ya uongozi ambao wanaishi nao katika kijiji chao ni uongozi wa mabavu na sio uongozi mzuri. Tukirudi kwa Chacha Jeiala ambaye yeye alipewa jukumu zito zaidi la kutubu kosa ambalo alikuwa halikumbuki. Mpenzi msikilizaji, baada ya kuzungumza na jirani yake mzee mmoja, akamweleza ya kuwa alipokuwa mtoto alitoa ushahidi wa uongo ambao ushahidi huo ulimfunga baba yake mdogo jela kwa miaka mingi sana. Na hivyo Chacha Jeiala akatambua makosa yake na akaona jinsi uongo wake ulivyokuwa umesababisha madhara kwa wakati huo, japokuwa hakuwa na akili sawa sawa. Na hivyo katika haya majukumu yote matatu, wale wajukuu walitambua ya kuwa babu yao aliwaachia vitu vya thamani sana, ambavyo vitu hivyo vilikuwa ni ukweli na dhamira ya nafasi ya kujisafisha. Kwa sababu Lina alipojua ukweli wa yule mtoto asili, maana yake alijua kuwa katika familia yao hawapo wao tu, kuna familia nyingine na ni vyema wakaungana na hiyo familia nyingine. Lakini pia tukirudi kwa Baraka, yeye alitambua aina ya uongozi ambao upo katika jamii yake, na hivyo ni jinsi gani ya kuishi na kupambania uongozi bora. Lakini pia Chacha Jeiala naye alitambua namna au nafasi na umuhimu wa kujisafisha, kwa sababu yale aliyoyafanya ni makosa makubwa na yalimsababishia mtu madhara makubwa, hasa baba yake mdogo. Hivyo aliona kuwa si vyema akienda kumtaka radhi, na haya ndio yalikuwa maadili katika jamii. Hivyo ukiachana na kuwa babu yao aliwaachia urithi mkubwa wa mali, lakini pia alifanikisha kuwatambulisha vitu muhimu na vya thamani katika jamii ambavyo ni ukweli na nafasi ya kujisafisha katika jamii. Mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi yetu na ukaribisha sana katika simulizi nyingine. Nashukuru pia kwa kunifuatilia. Asante sana.